Shirika la Afya Duniani WHO linafanya mkutano wa dharura mjini Geneva, Uswisi kujadili mlipuko wa virusi hatari vya Corona ambavyo vimeua watu 17 na zaidi ya watu 400 kuambukizwa virusi hivyo tangu kuripotiwa katika mji wa Wuhan nchini China. WHO itaamua iwapo mlipuko wa virusi hivyo vinavyofanana na virusi vya SARS vilivyolipuka mwaka 2002 ni janga la afya kwa watu wote duniani au la. Kwa kutoa azimio hilo, ina maana WHO inafikiria kuchukua hatua za haraka na uratibu wa unaohitajika kimataifa katika kudhibiti usambaaji wa virusi hivyo ambavyo vimeripotiwa kuua watu kadha nchini China na mamia ya watu kuambukizwa nchini humo. Tupate taarifa zaidi kuhusu virusi hivi hatari.
Virusi hivyo vinasambaa kwa njia ya hewa. Kasi ya kusambaa kwa virusi hivyo imeongezeka ambapo ndani ya China majimbo 13 yameathirika, huku tishio la maambukizi likivuka mipaka na kufika nchini Marekani pia baada ya Thailand, Korea Kusini na Japan. Maafisa wa Tume ya Kitaifa ya Afya nchini China wamesema virusi hivyo vipya huenda vikazaana na kusambaa katika maeneo ya mbali zaidi, huku wakiongeza juhudi za kudhibiti maambukizi. Hata hivyo, hadi sasa China haijafanikiwa kubaini chanzo halisi cha virusi hivyo. Hali inazidi kuwa tete wakati mamilioni ya watu nchini China wakisafiri kutoka eneo moja kwenda jingine kuadhimisha mwaka mpya wa Luna na maelfu wengine wakisafiri nje ya nchi.
Ni taarifa ya Faraja Sendegea. Tuangalie zaidi ugonjwa huu. Ninazungumza na mwandishi wa habari Fadhili Mpunji akiwa Beijing, China.
Raia wa China sasa wanaishi maisha ya kujihami kwa kufunika pua.
Ya virusi ambavyo vina tabia fulani fulani ambazo kidogo zinafahamika kwamba ni virusi ambavyo vinasababisha magonjwa kama mafua au nimonia, lakini virusi vya sasa hivi inaonekana kwamba ni vigeni, ndio maana kidogo vimeleta tafrani na watu bado hawajui tabia yake ikoje. Ndio maana mpaka sasa vimeanza kuchukua hata maisha ya watu.
Tumeambiwa watu kama hivyo wamefariki dunia, lakini hali yenyewe hasa ikoje?
Unajua ni mji wenye watu zaidi ya milioni 11 na mpaka sasa habari zilizopo ni kwamba waliokufa hawajafika 10, na kama wameongezeka basi ni habari ya hivi karibuni tu. Unajua miji mikubwa kwa vifo vichache kama hivyo labda haitishi sana watu, na si eneo zima la mji wa Wuhan ambalo limekumbwa na tatizo hili, ni eneo moja tu la soko ambapo watu waliokwenda katika soko hilo ndio wameonekana kuambukizwa. Kwa hiyo mji mzima bado ni kama umetulia, watu wana tahadhari, sio kama wana wasiwasi, wana tahadhari, maanake shughuli nyingine za kiuchumi bado zinaendelea kama kawaida, isipokuwa baadhi ya mikusanyiko kidogo imeanza kudhibitiwa dhibitiwa, ili kama kuna mtu ana virusi asivieneze kwa wengine.
Kuna taharuki yoyote katika miji mingine ambako ugonjwa huu haujafika huko China? Mathalan wewe uko hapo Beijing.
Hapa Beijing kwa sasa tumeambiwa kwamba watu 10 wapo kwenye karantini kwenye hospitali moja ambayo ipo kama kilomita 5 kutoka hapa nilipo au 6 hivi. Wamewekwa kwenye karantini na inaonekana kama wamethibitishwa kwamba tayari wana virusi vya ugonjwa huo. Na vile vile kwenye mji wa Shanghai kuna watu kama 9 nao wamewekwa kwenye karantini, na mkoa mzima wa Guangdong kuna watu kama 26 hivi ambao wamewekwa kwenye karantini. Kwa hiyo taharuki imeanza, na ukizingatia kwamba China wana sikukuu kubwa ambayo itaanza baada ya siku 2 kuanzia sasa. Kwa hiyo kutakuwa na kusafiri kwingi kwa watu kutoka katika miji mbalimbali, miji mikubwa kwenda kwenye miji midogo. Sasa taharuki ipo kuangalia hasa watu wanaotoka katika mji wa Wuhan kwenda miji mingine, wanapimwa vikali na wanakaguliwa vikali.
Kuna elimu yoyote inayotolewa kwa watu kujidhibiti ili wasiambukizwe ugonjwa huu?
Ndio, vipindi vya redio, vipindi vya televisheni na hata kwenye simu zetu za mkononi tunatumiwa ujumbe mara kwa mara kwamba epuka hiki, fanya hiki, na vile vile tunasambaziwa kitu kama hiki.
Ambapo tunapotembea au tunapokuwa hata kwenye mikusanyiko yote, tunatakiwa kuviweka namna hii katika midomo yetu na pua yetu ili kuziba tusije tukaambukizwa virusi. Na vile vile tunaambiwa kusafisha mikono, kutumia hizi dawa za kuua virusi. Kwa hiyo elimu inatolewa na hata vifaa vya kujikinga pia vinatolewa kwa nyakati fulani.